Mambo, kwa majina naitwa Mary, ni mkazi wa Arusha, ni mama wa watoto watatu na ni single mother. Nakukaribisha sana kwenye channel yangu. Nimeanzisha YouTube channel kwa ajili ya kuongea na jamii kwa ujumla. Ninataka kuongea na jamii kwa mambo mengi ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo karibu sana, usisahau kushare, kulike, kucomment unapopata video hii. Pia usisahau kubonyeza ile kengele kwa ajili ya kupata notification wakati ninapo upload video zingine. Karibu sana, na bila kupoteza muda wako, ninataka kuongea na wewe leo kuhusiana na nguvu ya msamaha. Ni kweli kabisa, msamaha ni kitu kizuri, msamaha ni kitu chema kupractice kwa sababu kinakusaidia we mwenyewe, kinakusaidia kwenye ufahamu, kinakusaidia kimwili, kiafya, yani msamaha unakusababisha uwe mtu mchangamfu siku zote, unakusaidia kusahau watu hata kama wamekukosea mambo makubwa, unakusaidia kusahau watu kwa haraka na kuendelea kumove on kwenye maisha, kwa sababu ndugu zangu, hakuna mtu chini ya jua ambaye hakosewi wala hakuna mtu chini ya jua ambaye hakosei mwingine. Kwa hiyo tujifunze kusamehe, tujifunze kuachilia watu, kwa sababu hata tukiwabeba, hata kama amekukosea nini, ukachukia, ukimwona unakunja sura, ukiona hutaki mambo yake, haikusaidii chochote kile. Sana sana tu ni wewe unaumia, inakudisturb kwenye ufahamu na inakuzuia wewe kukua. Kwa hiyo tujifunze kusamehe. Hata vitabu vya dini vimetuasa tusamehe, kwa sababu hata sisi kuna saa tunahitaji msamaha, kwa sababu kila siku tunaishi kwenye jamii na jamii inatuzunguka. Jamii ni watu, watu wako aina nyingi, watu wako wana tabia zao nyingi tofauti, tumelelewa kwenye mazingira tofauti tofauti. Wewe umetoka kwenu, wewe ametoka kwenu, lakini mwisho wa siku mtakutana ofisini, mtakutana kwenye biashara, mtakutana kwenye kukimbiza ndoto zako, na mara nyingi sana mtakwazana kule. Sasa utachukia, leo unatoka unaenda, labda umeamka asubuhi unaenda kwenye shughuli zako, unafika kule umekwazwa. Kesho tena unatoka utakutana na mtu mwenye tabia nyingine atakukwaza. Kesho kutwa tena utakuwa na rafiki atakukwaza. Kesho kutwa unaendelea kuwabeba tu, hutapata space kwenye moyo wako wala kwenye ufahamu wa kufanya mambo mapya au kuwaza vitu vingine. Wewe utakuwa tu kila siku ni kunung'unika, unabeba watu, mwisho unakuwa una mlima wa watu waliokukwaza. Haikusaidii. Kaa chini, hebu fikiria ni watu wangapi ambao umewabeba, ni watu wangapi ambao umeshindwa kuwasamehe na umepata faida gani? Kuna ile yoyote umeingiza? Hapana. Kuna chochote ambacho unaona kinakusaidia, labda unakuwa milionea? No, hamna. Yani ni ule mtazamo tu wa mtu. Kwa hiyo tujifunze kusamehe. No matter mtu amekukosea nini. Unaweza ukasema we unaongea tu maana hujui. Najua kuna vitu ambavyo vinaumiza, kuna vitu vikubwa ambavyo mtu anaweza akakufanyia mpaka ukajiuliza hivi ni kitu gani hichi. Lakini nikwambie, usikubali kubeba mtu kwa sababu unaharibu sistimu nzima ya mwili, sistimu nzima ya maisha, na hutaweza kuendelea kwa sababu makwazo yanakujaga kwa nguvu sana ndani yetu. Yaani hutaweza kupata space ya kuwaza hata jambo jipya, kufanya vitu vipya vya maendeleo. Saa zote utakuwa unasema tu huyu fulani amenikwaza, fulani amenikwaza. Kukwazwa kupo na kukwazwa ni lazima kwenye maisha, as long as tunaishi chini ya jua ni lazima, na ni lazima tukutane na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, samehe, move on, samehe, move on, na usikubali. Na sisemi kwamba ukimsamehe mtu umfuate umwambie nimekusamehe hata kama hajakuomba msamaha, no. Simaanishi una practice msamaha kwa ajili yako wewe binafsi. Kwa nini nasema hivyo? Yaani ni kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya uzima wako, kwa ajili ya afya yako. We samehe, muweke pale kando, na sio lazima ukimsamehe umrudishe tena kwenye maisha yako, hapana. Kama anahitaji yeye kurudi, ni muhimu yeye agundue kosa, kufate aombe msamaha, na sio kuomba tu msamaha itamsababisha wewe umwamini. Inatakiwa afanye vitu ambavyo vitakusababisha wewe umwamini tena na umkaribishe kwenye maisha. Kwa hiyo kuna kusamehe ukamweka mtu kando, wewe uka move on, ndio hicho ninachoongelea. Yaani sio kwamba usahau kwamba nilikosewa ukajirudisha tena, no. Unatakiwa ujue kwamba alinikosea na amenifanyia vibaya, lakini hainisaidii mimi kumbeba, hainisaidii kabisa, ila ninatakiwa nipone, ni move on, na yeye ajue yeye kama anahitaji tena mimi niwe kwenye maisha yake au ananiona mimi ni muhimu, yeye ndo afanye vitu ambavyo vitasababisha wewe umwamini tena. Kwa hiyo kwa kusema hayo, ndugu zangu, ninaamini mmenielewa. Usisahau kushare, kulike. Inawezekana ujumbe huu sio muhimu kwako, lakini kuna mtu anawezekana ana uhitaji sana siku ya leo, ana shida sana ya kusamehe. Kwa hiyo share, like, comment.
Na tutakutana tena kwenye video nyingine. Asante kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza. To subscribe, to share, to comment, kwa sababu nahitaji channel ikue, kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Asante sana, bye na uone siku njema. Thank you.